Naitwa Hadija Karimu Mtange.
Kwa mara ya kwanza tumekuona kwenye filamu kubwa kabisa inaitwa Amanda. Nini tutarajie kutoka kwako baada ya filamu hii?
Nafikiri huu ni mwanzo, na kama ni mwanzo, vipo vitu vingi ambavyo tumeviandaa na vinaendelea. Kwa hiyo jiandaeni kuniona na kunipokea pia.
Labda sasa tayari umeona mwamko wa watu vijana wenzenu ambao wameipa sapoti filamu yenu. Mmejipangaje sasa kuboresha zaidi katika filamu nyingine ambao mtajiandaa nayo?
Maandalizi yapo mengi tu, na mpaka tumeamua kufanya hichi na huu kwa sababu ni mwanzo na umpata mwitikio kama hivi. Tuna plani kufanya kitu kikubwa kwa sababu tunajua watu wengi watakipokea kama hivi, yani kwa hiyo hivyo yani.
Unaeleza nini sasa wanawake wenzio ambao na wana vipaji au wana matamanio ya kuingia katika filamu hizi?
Kwanza kabisa niwaambie sanaa sio uhuni, na kama wanania sisi tupo, na kama mimi nilivyopokewa basi na wao watapokelewa kama hivi, au inaweza ikawa pia ni zaidi ya hivi. Kwa hiyo wajitokeze kwa mtu yoyote ambao unajua huyu nikimfuata jambo langu linaweza kufika, basi hakuna shida.
Na tayari tumemuona marehemu Mzee Majuto, nafikiri wewe pia ni shahidi, umemuona amepambana sana mpaka hapa amefikia sasa kwenda uzeeni na akiwa tayari ana jina. Je, mmejipangaje na uvumilivu ndani ya filamu?
Ya sanaa ina changamoto nyingi sana. Tunaamini mpaka yeye alipofikia hapa zipo changamoto nyingi ambazo amezikuta na amezikabili. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mungu na sisi pia tunaomba tujalie tufike katika nafasi kama aliyofika yeye au zaidi.
Shukran sana.
Asante sana.